Mwisho kabisa, nataka niseme hata katika kulala kwake kupumzika huyu Hosea, he is a great inspiration to us because of his life. Huyu Hosea is a great inspiration kwa sababu huyu Hosea mumesikia katika historia yake, alizaliwa hapa Cheplangus, ambapo si mahali ati inajulikana sana. Akafanya biashara ya kuuza ngozi, akajaribu ya mkate, akajaribu ya matatu, akaenda mpaka Lodwar kujaribu ya samaki. Akahangaika dunia hii akitafuta mahali ya kupenya. Na ndio sababu mimi nataka niseme ya kwamba tukimsindikiza Hosea tuwe na masomo kwamba unaweza kuanza mahali padogo, unaweza kuanza mahali hapajulikani kama Cheplangus, lakini unaweza ukaenda ukawa director ya maji vile Hosea alikuwa, ukawa director ya Kenya Airways, ukawa chairman ya Cooperative Bank kwa bidii na imani. Kwa hivyo mimi nawauliza kama Wakenya, kwa sababu kuna watu wengine wako na madharau, wakiona mtu maskini hapo anasema huyu hafai, hakuna mahali ataenda. Mimi nataka tuulizane kama viongozi, jameni, tuwe na heshima kila mtu, ili itimie kwamba vile Hosea huyu alitoka mahali padogo akafanya kazi ndogo ndogo ya kuuza ngozi na kuuza samaki mpaka akawa mtu. Wale wengine wamebakia hapa Cheplangus na sehemu zingine za Kenya, hata na wao tunaweza kwa njia kupitia mpango ya serikali kuwapatia uwezo wa kuwa na matumaini, ili tukimwona mtu pale ambaye ametoka mahali padogo na amepata mali kama vile Hosea amepata, tusianze kuwaita wezi. Tujue ya kwamba kuna Mungu. Na mimi nataka niwasomee neno la Mungu, Biblia, Zaburi 113 mstari wa 7 na 8 inasema, Mungu humtoa mnyonge mavumbini, na huyo Mungu humfanya mtu fukara na maskini waketi meza moja na wafalme. Kwa hivyo tujue kuna Mungu mbinguni, marafiki zangu, na ndio tunasema hapa mbele tunaenda, itakuwa ni bidii yetu kama viongozi kuhakikisha ya kwamba kila Mkenya, hata kama hajulikani na mbunge ama hajulikani na MCA ama hajulikani na naibu wa rais, anaweza kuwa na mbinu na namna ya kutoka pale chini na kwa bidii aweze kuwa something katika taifa letu la Kenya. That is the message I leave to you, the people of Baringo and the people of Kenya, that we can have a nation that all of us can be something. All of us. So, sitaki kusema kuzidi hapo. Pole tena Mama Helen na watoto. Rafiki yangu Gideon amepatiwa jukumu la kujenga kanisa hapa. Hiyo mimi nitakusindikiza na milioni 1 ufanye hiyo kazi. Umalize. Makakole ngalen makibo surumbet agenge komakitoretigei. So Senator Olekina, Usikuwe na wasiwasi ati kuna maneno hapa. Hapana, sisi ni watu united.